Mashirika ya haki za binadamu kutoka eneo la Pwani yameendelea kushutumu ukiukaji wa haki za kibinadamu wakati wa maandamano ya upinzani ya kupinga serikali. Mashirika hayoyakijumuisha Haki Afrika wakitaka polisi kutotumia kile wanachosema ni nguvu kupita kiasi.
Juma mawili yaliyopita tumeweza kunukuu vifo visivyopungua 27 ambavyo vimetokea katika maeneo tofauti tofauti, yakiwa ni maafa yaliyopatikana katika maandamano ambayo yamekuwa yakiendelezwa na upinzani katika nchi yetu hii. Sisi kama shirika la Haki Afrika pamoja na jumuiya ya mashirika ya Pwani tunataka kuwaomba vinara wawili wakiwemo Rais William Ruto pamoja na kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga kulegeza misimamo yao na kukubali kuanza majadiliano ama kurudi katika meza ya majadiliano ili tuweze kutafuta suluhu ya yale mambo ambayo yanawakumba Wakenya wakati huu wa sasa.
Ni kwamba tumeona asilimia kuu ya watu wanaoathirika ni watoto na wanawake. Ukiangalia sekta ya biashara, wachuuzi wengi ambao wamekuwa wakifanya biashara zao barabarani wameweza kuathirika kwa kiwango cha juu kwa kutokuweza kuendeleza mikakati yao ya kila siku. Hili ni jambo ambalo linazidi kudororesha hali ya uchumi katika nchi yetu. Vile vile pia vile vitoa machozi ambavyo huwa vinarushwa katika majumba na maeneo tofauti tofauti, wale wenye kuathirika kwa kiwango cha juu ni watoto wadogo na wakiwemo wanafunzi katika mashule tofauti tofauti.
Tunaomba serikali iheshimu sheria. Kunao mswada umepelekwa kotini ya masuala ya finance, lazima mswada ule na ile court order ambayo imetolewa iweze kuheshimika. Hatuwezi kuwa ni nchi ambayo hatutafuata sheria. Kwa hivyo finance bill Okiya Omtatah alipeleka, tunaomba ya kwamba iweze kuheshimika. Kwa hivyo sisi kama vijana tunaomba hali hii iweze kutatuliwa ili tuweze kuwa na utulivu mashinani na vijana waweze kujiendeleza kimiradi na vijana waweze kujiinua katika ile mabiashara ambao wanafanya katika mashinani.
Na kutoka Mombasa turejee hapa.